Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende huko mtandaoni. Tupo na mwanamke ambaye kwa sasa naweza kusema kwamba inasemekana kwamba ndo mpenzi wake na Diamond Platnumz, yule mzungu ambaye anatokea South Africa. Mpaka sasa sijajua kama bado yuko Tanzania, lakini juzi kati aliweza kuposti location yake ikionyesha kwamba yuko Tanzania. Sasa sijajua mpaka si bado yupo Bongo au ashaondoka, mimi na wewe hatufahamu. Lakini issue kubwa ambayo ameweza kuposti kwenye Insta story yake, ameweza kuposti video ikimuonyesha siku ile wakiwa kwenye, tukiachia ile video ambayo Diamond aliweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, pia kuna video pia yeye aliweza amepost kwenye Insta story yake akimuonyesha akiwa na Diamond ndani ya lile gari na akisikiliza ngoma ya Jeje. Unaona maisha kama wanaenjoy kabisa. Kwa maana yake naweza nikasema kwamba hii inaweza kuwa ni confirmed kabisa, huyo inaweza kuwa ni mpenzi halali wa Diamond Platnumz, au wengine wanasema kwamba ni kazi, wana shoot video, kila mtu anaongea la kwake ukweli, lakini hama picha yanakuwa yanaonyesha kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na huyu mdada ambaye anatokea South Africa. Lakini sio mbaya kwa sababu Diamond amekuwa single kwa muda mrefu sana. Ukiangalia sasa hivi toka Tanasha ameondoka Tanzania ni almost mwaka mmoja na sehemu. Kwa hiyo kuwa na mwanamke mwingine sio mbaya kwa sababu bado ni kijana. Wanasema kwamba kijana damu inachemka, kwa hiyo ni vizuri pia akiwa na mpenzi mwingine. Sasa lakini hatuja confirm kama kweli ni mpenzi wake au ni masuala ya kazi. Unajua kuna inawezekana ni hivyo, lakini wanasema kama ipo ipo, na kuna wanasema kwamba mapenzi ni kikozi, huwa yafichiki. Itafikia hatua Diamond atatusanua na tutajua kweli ni mpenzi wake au namna gani vipi, au kuna mambo ya kazi, vitu kama vile hatujui. Lakini sasa hivi hiyo video pia ambayo ameweza kuposti huyu mdada Insta story inatuaminisha kabisa huenda watu wakawa na mahusiano na ni wapenzi. Umeona? Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo video, Juma Lokole ameenda kuichukua ile video kama ilivyo, akaja akaipost kwenye Instagram yake, kwenye page yake Juma Lokole, na kuandika kwamba hivi mabalozi wanalipwa au ndio kutufurahisha watu wa Insta? Kwa maana yake ni yeye badala aongelee kitu ambacho kinaendelea, yeye amekuja kusema kwamba anaongelea mabalozi wa kina Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto kwamba hivi mabalozi wanalipwa au ndio kutufurahisha watu wa Insta? Tuanzie South na Tanzania. South akimwongelea Zari the Boss Lady, Tanzania akimwongelea Hamisa Mobetto. Comment zimekuwa ni nyingi kiukweli. Baada ya Juma Lokole kwa amepost hiyo video ya mdada ambaye yupo na Diamond. Huyo hapa anasema kwamba mlizani atafeli kimaisha na ndio mwanzo anazidi kufanikiwa. Huyo anasema kwamba kama nawaona mnavyonuna leo na ndugu zako, mlijua Hamisa atafifia baada ya yote mliomdhalilisha. Mungu watu wanaandika sema kwamba Hamisa sio type yenu tena, anawanyima usingizi kila kukicha, milango ya baraka inamfungukia kila siku. Kwa taarifa yako, mabalozi wote wanaochaguliwa na viongozi wanalipwa, wasiolipwa ni wale mabalozi wanajitolea kama Zari the Boss Lady. Yeye akasema kwamba wa kujitolea ndio hawalipwi. Yeye akasema kwamba ukiongeza chuki kesho utaona Mungu anamtunuku baraka mpya. Yeye akasema kwamba mpaka aolewe Rick Ross ndio tunampa heshima. Yeye akasema kwamba kuna fungu kabisa la wizara ya kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo asema kwamba naamini hiyo familia ina laana, kazi kumfuatafuata mtoto wa watu, kwani kwa kosea nini Hamisa Mobetto? Huyo akasema kwamba shame on you nigga. Huyo akasema kwamba mpumbavu sana wewe Juma Lokole. Huyo akasema kwamba nilitaka nishangae, usiongee kweli Hamisa kupata ubalozi. Juma Lokole ameweza kuposti, yani hiyo video aliyoposti haendani na mada ambayo ameiweka, na watu wamekuwa wengi sana ambao wanashare wanachangia kwa sababu anasema kwamba ubalozi analipwa au ni bure. Huyo akasema kwamba mbona hana nyota huyo. Wanasema kwamba balozi wa hiari ndio hawalipwi, ila posho ndogo ndogo wanapata. Huyo akasema kwamba tufurahishe tu, huenda na wewe ukateuliwa kuwa balozi wa hiari wa Insta. Huyo akasema kwamba mbea wewe. Huyo akasema kwamba Juma utakufa mdomo wazi wewe. Huyo akasema kwamba kamuulize waziri wa fedha kama anawalipa au hawalipi. Huyo akasema kwamba picha na caption tofauti kabisa. Yeah, of course. Picha aliyoweka Juma Lokole ni tofauti kabisa na caption aliyoiandika, na watu wamekuja kuchangia mada kulingana na caption aliyoiweka. Huyo anasema kwamba kwa wale ambao wana, okay, anasema kwamba utakufa nacho kijiba cha roho wewe. Huyo anasema kwamba hayatuhusu sisi, waambie huko ambao yanawahusu.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, akasema wako wanasikiliza nyimbo zao za kukopi na kupesti. Huyu anasema kwamba heli maex, huyu mwanamke sio mzuri. Anasema kwamba tumuulize Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba mwanamke mwenyewe wa kawaida sana, bora Tanasha kwa uzuri. Huyu akasema kwamba huyo naye nyota mfifio sana. Huyu anasema kwamba watakuwa wanafanya vitu hivi sio vyake kwa my brother. Anasema kwamba wanatuchanganya jamani. Huyu anasema kwamba ule wimbo wa Domo jamani. Anasema ule wimbo wa Diamond wala haunisumbui, naona unawarudia. Jamani jina lake hii hapa Kasi Sperry. Huyu anasema kwamba Juma Mkorofi unayemsema tunamjua. Anasema kwamba mbona kila siku huulizi, muulize Zari the Boss Lady. Huyu akasema kwamba hebu msitutishe huyo modo wenu, kwanza sio mzuri, anazidiwa na Tanasha Donna Oketch. Watu wanamkataa mwanamke wa Diamond Platnumz kwamba anazidiwa mbali na Zari, na Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, wote wanamzidi, lakini ndio hivyo, mwamba kashapenda hapo, msimpangie, yeye ndo na maamuzi ya mwisho. Huyu anasema kwamba uzuri wa kaka pale kwa anasema kwamba muulize Mama T, sisi usitusumbue kwa maswali yako. Anasema kwamba acha wivu Juma Lokole, Hamisa ameshawaacha. Anasema kwamba si hata mjivunie wanawake wa kwenu kama Davido vile. Anasema kwamba wanalipwa kwa taarifa yako, ila yule wa hiari halipwi. Anasema kwamba muulize Zari kwanza, maana wakati wake hukuweka swali lolote, lakini kapata Hamisa unaanza kuuliza maswali. Huyu anasema kwamba huyu si wa kujitolea, ni wa kuchaguliwa pia, hata asipolipwa tayari heshima kubwa kapata ndani ya nchi yake. Ukweli, acha kushindana na wanawake Juma Lokole. Anasema kwamba Juma, kaa kimya wewe, hujui chochote. Huyu anasema kwamba yani wewe Juma Lokole, hii caption mbona hukuiandika kwa yule bibi? Kwa Hamisa ndo kapata, Hamisa kapata kaajiliwa na sio kaji. Aise. Wanaandika vitu vya ovyo aisee kiukweli. Huyu anasema kwamba ogopa sana mademu wenye kipini kitovuni, hapo Mondi kapigwa. Anaongea kwamba mwanamke mwenye kipini kitovuni manake ni hatari, hafai. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa anamshinda huyu binti mara 100. Huyu anasema kwamba nilijua Beyonce kumbe wazungu wa Buza. Okay. Huyu anasema kwamba mabalozi wa kuteuliwa wanalipwa, ila wakijitolea wapo wapo tu kama huyo Zari the Boss Lady. Jamani. Huyu anasema kwamba Juma huyu sio wa hiari, huyu balozi wa kuteuliwa analipwa kama wewe unavyolipwa mshahara na posho juu. Ile aya kwenye mwombeni mema mwenzenu jamani, sio vizuri kuwa mnamuongea kila siku. Juma Lokole inabidi kidogo mheshimu Hamisa Mobetto, maana amekuzidi kwa kila kitu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.